Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ba'd, ndugu Waislam, tunaendelea na jalsa yetu hii ya kukujibuni maswali yenu. Natarajia kwamba maadmini wana maswali mengi, lakini mimi hapa amenitia kidogo tu, labda maswali kama 8. Kwa hivyo tunayazungumzia haya. Wa kwanza anasema swali lake anasema hivi: kusali Ijumaa katika msikiti unaotolewa hutuba kwa Kiswahili, Ijumaa inasihi au haisihi? Naomba jibu. Nasikia wengine wanasema hutuba ya Ijumaa haifai kutolewa kwa Kiswahili. Jawabu la, inasihi sala ya Ijumaa. Na Sheikh Hamudi Sawafi al-Allama al-Kabir wa Omani alipokuja Zanzibar akakuta watu wanatoa hutuba kwa lugha ya Kiarabu, yeye akabadilisha kaeka Kiswahili, watu wa Kiswahili, kwa sababu watu wapate kufahamu. Qur'an imetuambia kwamba Mwenyezi Mungu akatuma mitume wote kila mmoja kwa lugha yake ili watu wapate kufahamu. Kwamba kila mtume aliyotumwa akatumwa kwa lugha yake kwa lengo gani? Ili watu wapate kufahamu. Sasa kwa wale watu hawafahamu pale hakuna haja kutoa Kiarabu au lugha nyingine yoyote. Kila watu watatoa hutuba, na Sheikh Al-Khanubi pia alizungumzia hili katika kipindi chake Ahlu Dhikr, lakini sikumbuki kwamba ilikuwa akazungumzia hutuba ya Ijumaa au kitu gani, lakini nadhani hutuba ya Ijumaa vile vile kwamba vile vile akataja hasa kwamba kwa mfano kwa watu wanazungumza Kizanzibari basi iwe Kizanzibari. Kifupi ni kwamba inasihi, lakini zile dua za mwanzo kumsalia mtume, zile kutoa shahada ndio toa Kiarabu zile, ile mwanzo kumsifu Mwenyezi Mungu na kumsalia mtume zile, na aya utazisoma kwa Kiarabu halafu utazifasiri, basi hakuna mushkila. Kwa hivyo kifupi ni kwamba inasihi hutuba, na maulama wamelisema hilo, na kama unavyojua, sijui wewe mtu wa wapi, kama mtu wa Unguja, Unguja tangu zamani maulama hutuba ziko za Kiswahili na maulama wapo yani. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.